Bwana kionjo kidogo.
Ndugu yangu, maandiko ya dini yanasema ukishamtazama mwanamke kwa kumtamani tayari umeshazini naye moyoni. Hii dhambi inaitwa ndoige. Usipofanya kama umefanya na ukifanya kama umefanya tu. Mbwa dhambi. Pumbavu zake.
Okay, hivi vitu vinatokea, ukimtamani mwanamke ni kama umefanya. Je, iliwahi tokea kwako ukamtamani mwanamke lakini ukawa huna access ya kuweza kumfikia?
Mimi sio kwamba nikimtamani tu ndo nisipomtamani kama nimefanya sijui. Mimi si waga sitamani, waga nafanyaga kabisa. Yaani mimi ile dhambi ya kumtamani waga sina, nina dhambi ya kutenda baba. Ni mwehu.
Dhambi ya kufanya moja kwa moja.
Kufanya moja kwa moja. Ni mwehu.
Okay, hiyo ndoige ni kuna comedian ambaye anafanya kama comedian ambaye ni Mandonga. Wewe kwa upande wako Mandonga unamzungumziaje? Kwa hiyo kwa sababu ushaitumia hilo slogan yake.
Kwanza Mandonga ni ndugu yangu. Nilivyoipigaga yeye akaja akacomment pia akani-DM akafurahi sana. Baadaye na meneja wake Captain Mwata naye akanicheki akaniambia bwana, kipindi tunataka tutambulishe, kuna muda walisema wanataka kutambulisha na ngumi yao mpya hiyo. Walisema kuna ngumi yao itakuja mpya, akasema tutatambulisha naye yote Mandonga. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni ndugu yangu, hana neno. Yeah.
Unaweza mkafanya kazi pamoja.
Yeah, hicho kitu kinakuja soni hapo. Tutapiga bonge la clip, watu watafurahi.
Kitu gani ambacho nakitamani kwa Mandonga kwamba Mandonga licha kwamba umri wako umeenda lakini anaishi kama kijana?
Kwanza mimi sio kwamba umri sijui umeenda anaishi kama kijana. Mimi natamani Mandonga afike level za mbali huko kwenye ngumi. Umeona? Yaani kuachana na hii comedy kutufurahisha sawa, ndio anapiga madili nini, ila nitamani katika ile ngumi, ile zile ngumi angezipeleka mbali. Japokuwa na ule mwili wake aonekana atapigwa achanganyikiwe. Ni mwehu. Ila ajitahidi tu akatuwakilishe ndugu yetu Mandonga. Kwa hiyo ni hicho tu. Mandonga popote ulipo bajitahidi ukatuwakilishe huko nje baba.
Mara nyingi Mandonga amekuwa akipata dili mbalimbali. Kila pambano ambalo linatakiwa kufanyika Tanzania na hata nchi ya Tanzania basi lazima wamweke Mandonga. Unahisi kuna nini Mandonga ambao wamekifanya cha ziada?
Ana haki kwanza, Mandonga ni ana ladha, umeona? Ni tofauti na mabondia wengine. Yaani ukiachana na kipaji chake cha ngumi, pia na kipaji pia cha comedian. Yale maneno yake pia anavutia, anafurahisha. Mimi mwenyewe nikimwangaliaga huwaga nacheka, nasema huyu Mandonga ni mwehu, amenishinda hadi mimi mwenyewe. Unajua mpaka kumwangalia mtu, wewe ni comedian, kumwangalia mtu akuchekesha, nimefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Mandonga ni hana ladha tofauti. Ile pia ndio inasababisha yeye apate madili, apate nini, ni hicho tu.
Huwa unapata ugumu kiasi gani kumchekesha mtu ambaye upo naye karibu?
Mimi huwaga sisemagi kwamba huwa nataka nimchekeshe. Yaani mimi najikuta naongea yeye anacheka. Sio kwamba napanga nimchekeshe, hapana. Ni maneno tu ambayo ninaongea ambayo siyapangi, naongea tu. Mimi baba ni wahovyo. Yaani ukikaa mimi dakika 2 naongea vitu vya hovyo ambavyo havieleweki. Wajifanyaga kunipeleka mahakamani. Wakanishtaki, hakimu mwenyewe alichanganyikiwa vitu ninavyoongea. Baba uliiba? Ndio hakimu. Unasemaje? Tunakufunga miaka 6, niongeza miwili. Yaani ni vitu vya hovyo, sina akili timamu kiufupi.
Iliwahi kutokea hivyo na ukamshinda hakimu kwa kumchekesha?
Hakimu akasema huyu baba anaonekana hana akili timamu, rudisheni tu kwao. Mnasema aliiba, mna uhakika? Nikamwambia hakimu niliiba, nina ushahidi. Akaambia mnaona kazi, mrudisheni. Wakanirudisha.
Okay, asilimia kubwa wasanii wa comedian wa vichekesho huwa wanafikia stage fulani hivi alafu wana drop. Kwa upande wako unahisi ni kwa nini Kicheche anaweza kafikia kiasi fulani alafu aka drop? Unahisi wasanii wa namna hiyo wanakosa wapi?
Unajua kwanza kibaya kikubwa katika sanaa ni kuja ile vup. Hiyo waga inakuwaga inaponza sana. Ukija vup bado tena unashuka vup. Umeona? Ila ukiwa unakuja taratibu taratibu waga unadumu sana, unakuwa unaishi sana. Na chengine wale wasanii pia wanaokuja kwa slogan, umeona, wale ndio wanakuwa rahisi sana nanilio kushuka. Manake sasa inabidi ile slogan ikiisha utafute tena slogan nyingine ambayo tena itaenda. Ikipotea slogan baba na wewe umeisha. Kwa hiyo ni hicho. Sasa mimi baba, mimi sio slogan, sisemagi slogan peke yake. Kama ni kweli unanifahamu unanifuatilia, naamini maneno yangu yote huwaga ni yanafurahisha. Sitegemeagi slogan. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kitu kinanisaidia mpaka naendelea kubaki.
Unategemea kubadilisha mavazi yako?
Ya mavazi. Baba, kama nilivyokuambia, Haya mavazi ndo maisha yangu, nalalaga nayo mimi. Nikienda zangu kuchepuka mambo ya geti wapi, naenda nayo. Yaani kiufupi nitazikuwa nayo, sitakuja kuvua.
Unalala nayo kabisa?
Lazima nilale nayo baba.
Okay, huwa unahimili mikiki mikiki kiasi gani pale ambapo unatembea mtaani alafu watu wanakushobokea?
Alafu mimi waga sio mtu sana wa kutoka sana mitaani. Mimi nikipita kwenye ndinga yangu, huyo sasa ataniona nani ndugu yangu? Kwa mtaani mtaani ni mara moja sana yani. Kicheche ndugu yangu na nawasalimia fresh, na uko vimba nini na nini kwa ila mtaani waga sitoki sana. Mimi ndugu labda location watu wakinikuta vile ndo unyama. Lakini sio mtu sana kutoka toka mitaani ndugu yangu.
Mtaani saizi umeshaachana nayo?
So sasa hivi ndo maisha yangu. Mimi mtaani nikafanya nini baba? Superstar. Brand kubwa. Mtaani nikafanya nini? Yeah.
Okay, asilimia kubwa wasanii wamekuwa wana vijana wao ambao at least wasema da, mimi kuna mtu ambaye amenisaidia nikatoka na mimi ngoja nimbless kijana mmoja. Kuna kijana yote ambaye tayari ushawaonesha nia ya kumsaidia awe comedian kama ilivyokuwa kwako?
Vijana wapo wanakuja wengi, sawa. Ila bado sijaweka huo utaratibu mzuri kwa sababu mwenyewe kwanza kuna level fulani nataka nifikie. Nikishafikia vijana nitakuwa na wabless tu. Maana kama alipofika Diamond pale, anaweza kusema yes, sasa hivi vijana naweza nikabless. Sasa Mac Voice atambless nani pale? Kwa level, yani mimi nimefika kama level ya Mac Voice. Mac Voice pale anaweza kumchukua kijana mpeleke kokote. Baba Mac Voice unaniona? Una uwezo wa kumpeleka kijana kokote, ni mwewe. Kwa mimi ipo level kama hiyo ndugu yangu. Kwa hiyo inabidi kuna level fulani nifike, nikishafika nikisema hapa nachukua kijana nampeleka ni anaenda ndugu yangu.
Msanii gani ambaye unampenda kibongo bongo ambaye unajua huyu jamaa naye huwa ananifurahisha?
Bongo movie au comedian?
Muziki wa muziki.
Muziki. Mimi asilimia nyingi mimi napenda, mimi ni shabiki wa muziki mzuri. Mtu akifanya vizuri mimi ndo huwa napenda. Sipo timu yoyote mimi. Yeah, mimi shabiki wa mtu muziki mzuri. Kama Jay Melody huwaga anifurahishaga sana, yale mangoma yake ni hatari jamani, anajua.
Msanii yote ambaye aliwahi kutoa ngoma alafu ka comment ukasema da, bwana umeua, alafu kuna msanii mwingine akatoa ngoma akasema umezingua ndugu yangu, ungefanya hivi na hivi, ukampa hata kionjo.
Kwenye hizo comment hiyo ya kuua sana huwaga na comment wengi, ila mtu akiharibu huwaga sipendage hayo mambo. Mambo ya kumcomment baba umeharibu, hapana, huwaga sifanyagi hivyo. Ila akiua yeye na comment baba umetisha.
Kuna kitu gani ambacho kimekuuzi sana kwa mwaka 2022 na unakichukia sana na utamani tena kijirudie kwa mwaka 2023?
Baba, hii kwa akili yangu ilivyo, hata kitu chochote kiniuzi baba, mimi huwaga nafurahi. Yaani eti kije mtu hanikere, mimi akili yangu huwaga inafurahi tu, haielewi kama hapa umekerwa wala nini. Kwa hiyo mimi muda wote huwaga na furaha kutokana na akili yangu inavyoenda. Kwa hiyo unaweza ukatoka ukasema ngoja nifanyie kile kicheche hata keleko. Mimi hapa sasa hivi hata nifilisike baba, nishuke kwenye comedy bado nafurahi. Ninacheka kama kawaida. Kwa hiyo ni akili yangu yenyewe ni ya kijinga, siwezaki kuchukia kitu chochote.
Wewe ndo unaishi kama unavyopenda.
Yeah.
Okay, kuna kipindi fulani tuliona kama mmeigiza na Clam Vevo. Vipi kwa sasa hivi mnaendelea urafiki au kuna tatizo ambalo limejitokeza ndio maana hatuwaoni hata collab moja?
Collab na Clam. Hapo kwanza nicheke. Sasa yani mnachomaanisha ni inaweza kawa kuna bifu, si ndio? Sasa nikuulize swali moja. Hivi ushawahi kuona mwanafunzi akashindana na mwalimu wake tangu lini? Clam mimi ndo kanipeleka mjini huko YouTube. Siwezi nikasema niweke bifu na Clam, hapana, hiyo haitakuja kutokea kamwe. Umeona yule kwanza ni mtu mkubwa ambaye amenizidi. Ni legend baba, ni ameshashindikana. Ni mtu wa kushindana na watu wa huko. Mimi baba level gani nifike zile bado. Umeona ila mimi ni new generation ambaye ninakuja sasa hivi. Kwa hiyo siwezi nikasema Clam baba na bifu naye na ugomvi naye. Hata nikisema na bifu naye kumpata ni ngumu. Baba mtu kashashindikana, ni mchawi kwanza, ni mshirikina. Ni mtu wa huko Mlandizi na ameshindikana, ni mwehu. Baba tuliitwa wapi sijui kwa ameenda kule, hamna kesi yoyote iliyofanyika. Ni mshirikina kiufupi.
Okay, hapo hapo tukibaki kwa ushirikina. Inasemekana kwamba asilimia kubwa wasanii, haijalishi wa vichekesho, comedian, ubongo movie, wa mziki, wanatumia sana ushirikina. Na kama sio kutumia ushirikina basi wanaloga sana ili kazi zao ziweze kwenda na wapate umaarufu. Kwa upande wako yukoje?
Hiyo mimi kwenye kuloga waga siamini.
Waga siamini kama uchawi upo, ila sasa hivi ukinipeleka kwa mganga naenda baba, kuna huku ukienda kwa mganga unatoboa. Mimi baba napenda umaarufu naenda. Japokuwa siamini, naweza nikaona huyu mganga ni ananidanganya, lakini baba ni kweli. Namkubalia tu. Yaani napenda tu nikishaniambia baba hapo unatoboa, hata kama ni uongo naamini. Ila waganga waga siwakubali sana, si unajua hivi vitu waga siviamini sana. Mimi nipo kwenye Mungu tu. Ila ukiniambia baba huko ulipo unatoboa au unamwamini Mungu, hapana baba, twende kwa mganga. Waga, yani ni akili yangu inaposoma mimi ndo huko huko.
Kuna rafiki yako yoyote ambaye aliwahi kukushawishi bwana, bwana Kicheche, hebu tufanye kitu fulani, twende kwa mganga bwana ili tuweze kutoboa?
So rafiki yangu mimi mwenyewe kuna akili yangu, kuna muda nikasema hapa niende kwa mganga nini. Naweza nikajikuta ghafla nishafika kwa mganga. So rafiki yangu. Baba ni mimi mwenyewe ni mwehu. So mpaka niambiwe na mtu. Kiufupi sana akili timamu mbwa mimi.
Unaenda mwenyewe?
Naweza nikaenda hata mwenyewe.
Bwana mpenzi mtazamaji, tupo bwana na Kicheche bwana. Interview nzima nadhani ukisikiliza ukitazama, imejaa vichekesho tu. Bwana, neno moja kwa watazamaji ambao wanakutizama na mashabiki ambao unataka kuwavuta kwa 2023.
Kwa kuwavuta tayari nishavuta mashabiki. Labda ni waahidi kitu ambacho ni kizuri ambacho nakuja kukifanya. Maana kama kuwavuta nimeshawavuta mpaka wamechanganyikiwa. Kwa sasa hivi nawafanya chochote ninachokiweza mimi. Ila kwa huu mwaka 2023 wajiandae kwa vitu vizuri, kwa sababu kuna project baba tunaziandaa ni sio za mchezo, ni surprise kwa mashabiki wetu. Ni lazima wafurahi bila kuchanganyikiwa. Unacheka mwanzo, kati na mwisho. So unajua vizuri sinaga akili mimi. Sio kwenye kuigiza hadi maisha halisia, sina akili baba.
Unacheka mwanzo?
Kati.